Jesus is here. Yupo Yesu mahali hapa. Jesus is here. Yes, Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Bwana. We glorify your name. Jesus, you are here. We feel your presence, O God. Jesus. Hallelujah. Jesus. Jesus, we praise you. Hallelujah. Nyosha tu mikono yako juu kwenye uwepo wa Bwana. Na kuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni Bwana. Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme. Na kuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni Bwana. Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme. Na kuabudu Bwana, na kuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni Bwana. Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme. Na kuabudu, na kuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni Bwana. Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme. Yahweh, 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 hakuna kama wewe Yahweh, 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 hakuna kama wewe Yahweh. Yahweh, Yahweh, hakuna kama wewe.
Hebu jiachie kwenye uwepo wa Mungu. Karaba sakaraba. Roho wa Mungu yuko asubuhi ya leo. Jiachie tu kwenye uwepo wa Mungu kila mmoja. Ukisikia kunena kwa lugha, wewe nena kwa lugha tu. Karaba sotorobo. Tulisema tunataka ibada ambazo Roho Mtakatifu mwenyewe anachukua nafasi. Roho Mtakatifu mwenyewe anachukua nafasi. Jiachie. Jiachie tu moyo wako. Jiachie tu moyo wako. Anasikia kunena, wewe nena tu. Karaba sakaraba. Sherabosa. Rabosa rabababa. Rabosa rabababa. Rababo. Achia uwepo wa Mungu, achia uwepo usikupite. Jiachie, ndio maana za imani Pentekoste. Roho wa uwepo, Roho aonekana.
Kwa nguvu. Piga makofi yako kwa nguvu. Piga zaidi. Piga zaidi, piga zaidi, piga zaidi. Piga zaidi. Haleluya. Piga zaidi. Piga zaidi. Haleluya. Amen. Asante praise and worship. Mungu awabariki sana. Unaweza ukaketi. Haleluya. Vijana bali barikiwe sana. Nina kusalimu katika jina la Yesu. Nataka nisikie amina. Na kusalimu katika jina la Yesu. You are very special person, amen. Sema mimi ni mtu wa muhimu. Mimi ni mtu wa maana. Sasa hata usiposema anamaanisha nini? Sema mimi ni mtu wa maana. Mimi ni mtu wa muhimu sana. Haleluya. Lazima ujiambie mwenyewe. Amen. Ninampenda Mungu na namshukuru. Praise and worship, you've done an excellent job. Why don't we give God clap offerings for them? Amen. Mama Shani leo umekuwa katika ubora wa juu sana. Haleluya. Stefano atakununulia soda. Na baadaye sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na sehemu inaendelea, ilikuwa inasemaje kichwa cha somo? Sehemu ilikuwa inaendelea inasemaje? Nimeshasahau. Sema kwa nguvu. Kwa nguvu tena. Nguvu ya na imani, nguvu ya maombi, sadaka na imani. Ninamshukuru Mungu amenipa neema ya kuwa mhubiri lakini pia kuwa mwalimu. Amen. Na tunafuatiliwa na watu pia kwa njia ya mtandao, kwa masomo haya sio kwa ajili yako peke yako, ni yanakwenda. Katika vitu ambavyo unaweza ukaona tunapoomba, kama tumeanzisha mnyororo huu wa maombi, unaona hata ibada zinafanya nini? Zinabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hakuna kitu cha muhimu sana mnapoabudu afu Mungu akashuka kaza ukajihudumia. Kwa sababu hata sasa ukienda nyumbani unajisikia raha. Haleluya. Hata tusihubiri. Amen. Sababu umekuja unakuta na nguvu za Mungu. Na kama utangaza tarehe 1 kwamba ni mwaka wa uamsho na udhihirisho wa nguvu za nani? Roho Mtakatifu. Sasa kwenye ibada zetu tutakuwa tumeona Roho Mtakatifu. Wakati mwingine tutaabudu tu, hatutasoma neno. Sababu sio lazima. Haleluya. Lengo ni kumwabudu Mungu. Kwa hiyo kusema kufundisha ni kufundisha tu ili umjue Mungu zaidi. Lakini yeye akiingilia kati tunamwachia nafasi. Amen. Kwa hiyo namshukuru Mungu, sio kama anamaliza hili somo, lakini kwa series yangu nafikiri itaishia Jumapili hii. Maana Jumapili nyingine kama sema tutakuwa na mtumishi wa Mungu Chuo Cha Mbogo Mwashamba, na Jumapili inayofuata tarehe 19 tutakuwa na mtumishi wa Mungu Dr. Bishop Jangalason atakuwa mahali hapa. Kwa hiyo wataendelea. Haleluya. Kwa hiyo na mimi nitakaa nisikilize sasa nifundishwe. Amen. Kwa hiyo leo nitafikia tu pale napofika. Kwa hiyo nilizungumza nguvu ya maombi, sina haja ya kurudia. Maombi yanafungua vifungo. Haleluya. Na nikasema omba continuously, wakati wote. Na nikasema kufundishwa maombi na mtu ambaye haombi ni shida. Lazima ufundishwe na mtu ambaye na yeye pia ni muombaji. Ukifundishwa utoaji na mtu ambaye hatoi ni shida, atakufundisha matango pori. Lakini kufundisha juu ya maombi inafundisha kile unachokiishi. Nikufundisha utoaji na nafundisha kile unachokiishi. Nikufundisha imani ndio kabisa kile ambacho unachoishi kila siku. Kwa hiyo na pia somo hili unaweza kukipata kwenye Moyo wa Utoaji, nimeandika kitabu, na hata na maombi pia kuna kitabu, sababu na moja na moja kwa nini tunaomba. Sitaweza kusema vyote, ndio mwalimu kuna mambo mengi wataka watu waelewe. Lakini nashukuru Mungu kwamba tumeona kwamba Mungu akiwahudumia watu na watu wakijifunza na naona matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijaendelea, Mama Kevi, unataka kusema ushuhuda? Uko tayari? Haya, njoo. Kabla sijahubiri, panda juu kabisa huko. Huu ushuhuda ni wa nguvu, panda tu kule. Pigie Bwana makofi kwa ajili yake. Naelezea kabisa kwa kifupi na kwa kueleweka. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, namshukuru Mungu. Sikuamini kabisa kama Kevi atafaulu, nilikata tamaa. Mara nimwombee baba, mara nimwombee Kevi. Yaani nilikata tamaa. Kakaangu akaniambia usikate tamaa.
Nikasema subiri nimpeleke kanisani. Nikamwambia Kevi nikupeleke kanisani, akasema mimi siendi. Nikamwambia wewe utafauluje? Ndio tukaja hapa kanisani, mchungaji akamwombea, lakini nashukuru Mungu Kevi amefaulu. Amepata 3 ya 22.
Ulieleza vizuri, lakini alikuwaje kwenye makundi yale? Aliingia kwenye makundi gani?
Kwa kweli bangi zake mpaka saa hizi bado anavuta. Naongea mpaka nachoka. Sasa nikasema nimsuse tu aende huko huko. Nikimwambia kanisani jana alitaka leo tuje, hajanyoa nywele. Nikasema usiende na nywele yako hivi, kwani huko tunaenda kuvuta bangi? Akasema basi mimi leo siendi, nikamwacha. Lakini kwa kweli naomba mniombee. Kevi yuko katika kikundi kizuri, lakini mwanangu anajirudisha nyuma zaidi. Kazidi sana kuvuta bangi. Yaani ikifika jioni tu ananikwepa, simuoni, anaondoka. Sasa naonaga bora nimuache tu, naangalia hawa wadogo. Kwa kweli katika maisha yangu, kwa sababu nina watoto wanne tu.
Amen. Bwana asifiwe sana. Jumapili ijayo kama hajanyoa nywele mwambie aje nazo hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Aje nazo hivyo hivyo. Si ndivyo jamani? Wewe yaani kama aje nazo kama ziko vipi huko aje nazo Yesu atamtengeneza. Lakini kwa nini tumempa ushuhuda huu? Division 3 sio kama ni kubwa sana. Lakini kwa mtu ambaye anavuta bangi, mtu ambaye amekuwa haendi darasani, alafu akaja, ndio kasema maombi yana nguvu ya kuokoa. Kama maombi ya imani kwamba mama hapa Mungu amefanya kwa niaba ya mama. Yule ni mvuta bangi ni nini, lakini mama amesema, lakini yeye na akafaulu. Nilikuwa naombea hapo naomba lakini sasa huyu jamani inakuwaje? Lakini maombi yana nguvu ya kufanya mambo makubwa. Piga makofi kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Kuna watu wa division 1.7, lakini huo sio ushuhuda. Ushuhuda ni ule ambao unaona kabisa kama haiwezekani, lakini maombi, wewe unadharau maombi, jua maombi yanafanya kazi. Haleluya. Alafu pia kusema hapa anavuta bangi sio kumdhalilisha. Sasa usiposema watu watajuaje ushuhuda? Ushuhuda ndio huo sasa. Mpaka namwambia aje hapa, maana yake huo ndio nini jamani? Ushuhuda. Na hata sasa bado anavuta bangi na hizo bangi ataziacha kwa jina la Yesu. Na mimi natabiri kwa jina la Bwana ataenda mpaka chuo kikuu. Na atakuwa msaada. Haleluya. Na nywele zake aje nazo hivyo hivyo. Ila bangi asije nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulishaomba mahali hapa, kulikuwa kuna binti alikuwa anakojoa kitandani. Tukaomba naye mpaka form 4 anakojoa kitandani na Mungu akamsaidia. Sasa hivi akojoi tena kitandani. Mungu anajibu maombi. Hasa nenda kwa madaktari kama watakusaidia usikojoe kitandani. Hawawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali daktari anafika lakini Mungu anaweza. Nguvu ya maombi, nguvu ya sadaka na jamani na imani. Mwambie mwenzako Maranatha, Mungu anatenda. Haleluya. Hata hapa tuna watu kwa division 1, hebu tupungie kule mwanangu wa division 1, simama tupungie. Yuko division 1 kule. Sio tu ubarikiwe sana. Amena. Na mwaka huu tuna mmoja hapa atapata point 7. Punga mkono Tony. Huyu hapa atapata point 7. Anatoka hapa. Haleluya. Wewe angalia, andika siku hapa utaona. Hapa ni mahali kisima. Tunaomba, tunataka watoto wote walioko mahali hapa wafaulu, hakuna kufeli. Wote watafaulu. Sema amina tena. Wanasaba wote mahali hapa walifaulu, tuliwaombea wote walifaulu. Na hata mwaka huu wa form 4 wote watafaulu, hata wale wanaomkatia tamaa wote watafaulu. Piga basi makofi na wewe. Haleluya. Yeah. Amen. Hizo ni shuhuda za nguvu. Mungu akubariki sana mama. Sasa tuendelea na kipengele chetu cha sadaka, nguvu ya sadaka, nguvu ya maombi, sadaka na imani. Kama sema kuna wakati nahubiri, kuna wakati nafundisha. Hii inaingia. Kama unaandika andika leo, nitakupa pointi nyingi za kukusaidia na wale wanaofuatia kwa njia ya mtandao, utaweza kujifunza. Nimeshaongea, kwa hiyo ukitaka nenda nyuma huko. Nimeshajifunza faida za kutoa. Amen. Tumejifunza faida 17 za kutoa. Tumejifunza kwa nini tunatoa. Sina muda wa kuzungumza huko kote. Tumeshaenda, kwa hiyo nenda kwenye YouTube channel yangu Upenyo TV, utaona nimedownload kule na page ya Pastor John Nengala. Haleluya. Sasa leo nataka nizungumze kwa haraka mambo mawili.
Nitazungumza kweli kuhusu zaka, kweli kuhusu zaka, alafu nitaweza kuzungumza sababu kwa nini watu hawatoi sadaka kwa haraka, sababu muda wangu sio rafiki sana. Kwa hiyo nitaenda, ukitaka utachukua kitabu utajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Na leo sifundishi zaka ni nini, lakini nafundisha kweli, na kwenye hizo kweli pia tutapata tafsiri ya neno zaka. Haleluya tena. Na labda niseme napokaa mwalimu au mhubiri, najua kuna mambo mengi sana. Kuna timu kubwa mbili hapa Tanzania ambazo zinashindana, Simba na nini jamani, na Yanga. Wana usemi wao ambao napenda kuwazima, anasema kila mtu ashinde mechi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie wenzako kila mtu ashinde mechi zake. Na maanisha nini? Katika mahubiri au katika kanisa sasa hivi kuna mambo mengi sana yanayoendelea. Amen. Sasa sisi lazima, kwa hiyo itakuwa ukikaa mahali uamini kile ambacho ulipo na kile ambacho Biblia inasema. Amen. Kuna watu wengine labda hawaamini juu ya zaka, wanaamini juu ya mawe, sijui ya nini, wengine na mambo mengi. Hasa mimi sitaki kule. Kwa hiyo simama kile ambacho uko mahali hapa unafundishwa na mtumishi wa Mungu, na kile ambacho naangalia, je, Biblia inasema hivyo? Kama Biblia haisemi, then you don't need kufuata. Kama inasema basi unatakiwa ufuate na utaona baraka za Mungu kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kweli ya kwanza kuhusu zaka ambao ni fungu la 10. Jambo la kwanza, kama unaandika, zaka ni njia ya kufadhili ufalme wa Mungu hapa duniani. Pointi ya kwanza, zaka ni njia ya Mungu kufadhili kazi yake au ufalme wake hapa duniani. Ukisoma pale kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 10, 13 na 15, Warumi nasema kwa kuwa kila atakayelitaja na Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikiaje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema. Naomba nikwambie, injili haiwezi kwenda kama hakuna pesa. Wangapi wanakubaliana na mimi? Wangapi wanakubaliana na mimi? Kwa sasa hiyo zaka ni njia mojawapo ya kusababisha kazi ya Mungu iende mbele. Kwa hiyo unapotoa zaka, unapotoa sadaka, maana yake wewe unataka kazi ya Mungu iende mbele. Wako wanaofadhili mipira, wako wanaofanya mambo mbalimbali, lakini sisi zaka. Kwa hiyo unapotoa zaka, kwa hiyo kama hakuna zaka, kama hakuna sadaka, kazi ya Mungu haiwezi kwenda. Huo ndio ukweli. Kwa sababu kanisa hata kama mkiwa na miradi, na sio makanisa yote na miradi, hiyo ni kitu kingine. Kwa hiyo kuna watu sasa wanaweza kukuaminisha kwamba usitoe zaka, usitoe sadaka, au ukaona hakuna umuhimu. Kwa hiyo unakuta kazi ya Mungu inashindwa kwenda kwa sababu yako. Kanisa la mahali haiwezi kwenda kama watu wake hawataelewa umuhimu wa kutoa zaka na kutoa sadaka. Wangapi wananifuata? Leo nafundisha, kwa hiyo sitarukaruka. Haleluya. Kwa hiyo mwenzao akusinzia, mguse pua, usikubali asinzie. Kwa hiyo ya kwanza ni Mungu amechagua ufadhili kwa kutumia zaka na sadaka. Ukiangalia kwenye nchi kama Tanzania inaendeshwa na nini jamani? Inaendeshwa na nini? Inaendeshwa na nini? Ndio maana hakuna rais atasema oh, sita kodi. Kama nchi haitoi kodi hauwezi kuendelea. Kwa hiyo nchi inaendeshwa na kodi. Waziri, rais na wafanyakazi wote wa serikali tunawalipa sisi na kodi zetu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba ni njia. Lakini jambo la pili, kweli ya pili, Biblia inafundisha kuwa neno zaka inamaanisha kutoa sehemu ya 10 ya mapato yako. Zaka ni kutoa sehemu ya 10 ya mapato yako, ndio neno zaka. Asilimia 10 ya mapato yako inatakiwa utoe zaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo sifundisha aina za sadaka, lakini zaka ni aina ni asilimia 10 ya mapato yako. Kama umepewa zawadi, Umepewa labda umepata faida ya biashara, umepata mshahara, then 10% ni ya nani bwana? Ya Mungu. Mwambie mwenzako 10% ya mapato yako yote ni ya Mungu. Mshike mkono, nataka tuongee, mshike mkono, mshike mkono. Mwambie mshike mkono, mwambie tuhubiri. 10% ni ya nani jamani? Ya Mungu. Sio ya kwako. Kwa hiyo ni 10%. Mungu hajataka 90%, hajataka asilimia ngapi. Najua kuna watu ambao wanatoa 20%, asilimia ngapi, lakini 10% ya mapato yako yote, faida unaopata, mshahara wako unaopata, 10% ni ya Mungu. Haleluya. Andika kitabu cha Walawi 27 na mstari ule wa 30, nasema tena zaka yote ya nchi, kama ni ya mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana, ni ya Bwana, ni takatifu kwa nani? Kwa Bwana. Kwa hiyo sio ya kwako, ni takatifu kwa Bwana. Kwa hiyo zaka ni 10% ya mapato yako yote ambayo unapata. Jambo la tatu, kweli ya tatu, Biblia inafundisha kuwa zaka ni takatifu kwa Bwana. Hiyo hiyo andika 27 Walawi 27:32. Zaka ni takatifu kwa Bwana. Malaki 3 mstari wa 7. Malaki 3 mstari wa 7. Kumbukumbu la Torati 26 na mstari ule wa 13. Kwa hiyo kwa muumini kutumia vibaya zaka au kutumia zaka ni kunajisi kile kitu ambacho ni kitakatifu. Kama Mungu ameshasema wapi. Kwa hiyo unapotumia vibaya, labda umepata hela ukatumia, hujatoa zaka, maana yake una najisi kile ambacho ni kitakatifu. Maana amesema zaka ni ya Bwana. Wangapi wanakumbuka kuhusu alikuwa ni nani yule ambaye alificha sehemu ya kitu kitakatifu, ikabidi atupwe, wakampiga na mawe, kwa sababu Mungu asema watenge vitu vitakatifu, yeye akatumia vitu vitakatifu. Kwa hiyo usitumie zaka, ni takatifu kwa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, zaka ilianza na ilitolewa kabla ya sheria. Zaka inazungumzia kweli kuhusu zaka. Zaka ilianza na ilitolewa kabla ya sheria. Kwa hiyo tunasema oh, zaka ni sheria. Kama ni sheria kwa zile tu wakati wa sheria. Lakini zaka kwa taarifa yako ilianza kabla ya sheria. Kwenye kitabu kile cha Mwanzo 14, 18 na mpaka 20 utaona pale zaka, Ibrahim alitoa zaka kwa Melkizedek. Kwenye ile kwa hiyo ilianza kabla ya sheria. Kwa hiyo sio wakati wa sheria, ilianza kabla ya sheria, kabla ya sheria ijaje. Kwa hiyo mtu akikwambia ni zaka unatoa ni wakati wa sheria, sio kweli. Ilianza miaka 430 kabla ya sheria. Jambo kweli ya tano, zaka ilitolewa wakati wa sheria ya Musa. Kwa hiyo ilitolewa wakati wa sheria pia. Walawi 27:30 na Kumbukumbu 20:12, utasoma mwenyewe kwa wakati wako. Zaka ilitolewa wakati wa sheria. Kwa hiyo zaka ilianza kabla ya sheria, zaka iliendelea kutolewa wakati wa sheria. Kwa hiyo kama unafundisha kwamba zaka ni sheria, then uko kinyume, kwa sababu kabla ya sheria walitoa, wakati wa sheria walitoa. Na pia kweli ya sita, zaka ilitolewa. Yesu alithibitisha zaka katika Agano Jipya. Hata Agano Jipya bado ukisoma, hebu nifungulie Mathayo 23:23 na mwingine nifungulie Luka 11:42, alafu andika Waebrania 7 mstari wa kwanza na wa pili. Yesu alithibitisha zaka katika Agano Jipya. Fungua kitabu cha Mathayo 23:23, mmoja nisomee. Na mwingine afungue Luka 11:42. Karibu.
Nasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo,
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki,
wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache.
mnalipa nini? Zaka ya bizari na mnanaa, si ndivyo? Ni Yesu anawaambia. Kanaambia ole wenu kwa sababu mnalipa, lakini mambo yale ya adili mmeacha. Kwa hiyo walishika zaka wakaacha rehema, wakaacha maombi. Kwa hiyo uwezo kwa sababu natoa zaka labda ikawa ndio labda inafuta dhambi. Zaka haifuti dhambi. Tuko pamoja jamani?
Unapotoa zaka haitafuta dhambi. Kwa hiyo wameacha yale mambo ya dini. Kama sema yale msiyaache, lakini pia na hili mfanye. Kama maana yako Yesu anathibitisha kwamba zaka kwenye Agano Jipya bado ilikuwa inaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo anasema yale msiyaache, lakini lakini zaka mtoe na yale mengine pia msiache. Hebu nifungue na hiyo Luka. Inasemaje?
Inasema, lakini ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za mnanaa na mchicha na kila mboga, na huku mwaacha mambo ya adili na upendo wa Mungu.
Na upendo wa Mungu. Kwa hiyo utaandika kwamba kwenye Agano Jipya pia zaka ilikuwa inaendelea. Ibrania 7:1-2 utasoma mwenyewe. Lakini kweli ya saba, zaka inatakiwa itolewe ghalani mwa Bwana, ambapo leo ni kanisa lako la mahali unapoabudu, mahali unapolelewa kiroho. Kwa hiyo zaka unatoa ghalani kwa Bwana ni wapi? Ni hapa ambapo unapoabudu. Kwenye kitabu cha Malaki 3:10. Kwa hiyo kama pale unapoabudu ndipo ambapo unapolelewa kiroho. Anasema mahali ambapo Bwana atakapochagua, kwenye mstari mwenyewe kusoma. Kwa hiyo zaka unatakiwa weka ni mshirika wa kanisa unaloabudu. Toa zaka pale ambapo pale unaabudu. Pale ambapo ndipo unapolelewa kiroho. Kama utaambia mchungaji kutembelea kanisa mahali fulani, sawa unapotembelea, lakini bado zaka yako itakayoitume pale ambapo unapolelewa, sio kule. Kule utatoa sadaka ile Jumapili, lakini pale unapolelewa ndipo ambapo unatakiwa upeleke zaka yako. Haleluya tena. Maana yake kama wewe ni mshirika wa hapa, ndio maana kwenye kila kanisa ukienda kuna mafungu, kuna bahasha za zaka. Haleluya. Alafu tunaambia Wakristo wafikia pekee wanatoa zaka. Nimejaribu kufuatilia hata upande wa pili Waislamu wanatoa zaka. Kwa hiyo Waislamu wanatoa zaka. Ila wao wanatoa zaka ya 2%. Sisi huku ni 10%, wao ni asilimia ngapi? 2. Sasa leo kanisa zima itakuwa nini jamani? Kimya, si unanishangaa unanisikiliza. Hebu mwenzako, unamsikiliza mchungaji unamshangaa. Mshike mwenzako mzee, unamshangaa unamsikiliza. Wangapi wanapata wanaelewa? Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana. Kama kwa hiyo pale unapolelewa ndipo ghalani kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nane, kweli ya nane, si sahihi kugawa zaka na kupeleka kwenye huduma zingine. Unaweza kutoa michango kusaidia huduma zingine, lakini sio zaka. Yaani kwamba ukagawa zaka yako sasa, nipata kama zaka nagawa hapa kidogo. Zaka kamili. Hiyo sasa zaka nini? Kamili. Kwa hiyo ukigawa ukapeleka huku si kule, kule unatoa michango. Kama kwenye redio mhubiri anahubiri, jamani, kama ukabarikiwa naona abudu Maranatha, mpe mchango. Halo? Yaani ukasikia mtu anahubiri kwenye redio ukabarikiwa, au asema nataka kufanya mkutano mahali akakufuata, anahitaji, lakini sio kwenye zaka, kwenye hela ambayo umebarikiwa na Mungu nyingine mpe. Nilisema uamsho, nituanzia mwaka huu ni mwaka wa uamsho. Uamsho hauwezi ukaja tu ukawa ni Maranatha peke yake, hapana. Uamsho maana yake tunatakiwa tuvuke madhehebu, tuvuke kiwango cha madhehebu, tuweze kusupport kile ambacho, na ndicho ambacho kanisa la Afrika limefeli. Leo hii huwezi kukuta Mluteri anamsupport mhubiri wa Kipentekoste, au Mpentekoste anamsupport mhubiri wa Kiluteri, au kamkuta labda hata tu Maranatha anamsupport MKG. Haiwezekani. Kila mmoja apambane na hali yake, wanasema kila mtu ashinde nini mechi zake. Mungu atusaidie sana jamani. Lakini tunachofanya ni kazi ya Mungu, ni ufalme wa Mungu. Haleluya. Wamishonari wanaoleta hela huku Afrika hawakuwa Pentekoste peke yake, walikuwa ni watu mbalimbali mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nataka nikufundishe kweli, ufunguke kwamba uelewe, lakini zaka sio hiyo, kazi yake sio hiyo. Kuna watu wajifanya wako kiroho sana kuliko Biblia. Mungu atusaidie. Haleluya. Jambo la tisa, kweli ya tisa, kuna thawabu mbili unapokuwa mwaminifu kutoa zaka na dhabihu. Nikisema kama ninavyosema, kuna thawabu mbili ambazo unazipata unapotoa, na kama utoi, maana yake hiyo Hautapata hiyo thawabu. Ya kwanza, ni madirisha ya mbinguni yanafunguka ili baraka za kifedha zile juu yako. Na B, Mungu anamkemea laye. Sasa zamani wana wa Israeli kwa kusema madirisha ya mbinguni, maana yake walikuwa ni wakulima. Nipungie namna hiyo, mwenzako akusinzia, mguse, mguse, mguse mkono. Mguse mwenzako akusinzia. Mguse mwenzako, mwambie huyu hapa, mguse, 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 mguse. Usikubali. Haleluya. Na nisikize vizuri. Madirisha ya mbinguni. Wao walikuwa ni wakulima. Kwa hiyo kusema madirisha ya mbinguni kihalisia ni kwamba Mungu alikuwa na mvua inyeshe ili waweze kufanya nini? Kupata wapate mvua, mazao yao yaweze kufanikiwa. Lakini leo hii jamani, sisi wangapi walikuuliza wangapi hapa ni wakulima? Wanaolima hapa, wakulima hapa, anategemea kilimo hapa kwenye hili kanisa. Anategemea kilimo. Wangapi? Wangapi ambao hawategemei kilimo kupata riziki? Nyosha mkono juu. Hawategemei kilimo. Almost ni sisi wote. Kwa hiyo madirisha hapa mbinguni itakuwa Mungu ni kuachilia kwenye kile unachokifanya. Haleluya. Baraka huko. Kwa sababu leo hii mwalimu ametokea. Sio wengi wanategemea kilimo tena. Kwa hiyo sisi tunapoleta zaka ya fedha, Mungu anafanya kitu cha tofauti. Na Mungu anamkemea naye. Hii ni kweli kabisa. Wengine watakufundisha. Najua kwa sababu wewe kanuni nisikie vizuri. Kanuni za wengine sio za kwako. Halo, wakama wanaelewa vizuri. Yaani wengine wanavyoishi, hivi nikuulize. Hakuna waganga wa kienyeji wenye hela? Usijibu kiroho, nijibu kiukweli. Hakuna waganga wa kienyeji wenye hela. Hakuna machangudoa wenye hela. Hakuna majambazi wenye hela. Sasa huyo unajifananisha naye kivipi? Na yeye ana njia zake. Nataka watu wa Mungu niwasaidie. Halo, sasa mtu kwa yeye atoe zaka sasa, yeye tegemei zaka, yeye anaiba. Wakati wanaona tunasema jamani. Yaani yule mtu hategemei zaka, yeye anafanya nini? Anaiba. Anaua mtu. Anafanya nini? Anafanya anachoweza apate, anatoa kafara. Wewe wenzako wanatoa mpaka mama yake. Mtu anatoa mpaka mke wake. Na ole wako usio kuolewa na mtu wa namna hiyo. Utajikuta umetolewa kafara hivi hivi. Wanatoa. Sio kama watoe, they give. Wengine wanalala makaburini. Mzee wenzako unaweza kulala makaburini ule maiti atakuwa juu yako. Unaweza? Sasa kwa hiyo kuna watu wanatoa sacrifice. Kwa hiyo sisi ya kwetu ni zaka. Haleluya. Mungu anakemea laye. Alaye pamoja na magonjwa. Alaye pamoja na kupoteza pesa. Alaye kwa Mungu anamkemea yule alaye. Sasa kuna wenzako hahitaji akemewe alaye kwa sababu anayekula ndio yeye. Si ndivyo jamani? Yeye ndo anaiba, yeye ndo anafanya nini? Kuna watu wanaishi tu kwa waume za watu. Si ndivyo? Yaani mume wa mtu ndo anampelekea hela hivyo anaishi. Sasa alaye hata hangaiki. Mungu asaidie sana.
Amen.
Usiige maisha wenzako. Kuna wakati mmoja pale jirani yetu tulikuwa tuna mtu ambaye yeye alikuwa anafanya kazi ya nyama. Kazi ya nyama. Anauza bucha na kuchukua nyama. Kwa hiyo yeye anaenda usiku, anaamka usiku saa 10, anaenda huko kutafuta ng'ombe na nini na nini, anamaliza. Kwa hiyo akirudi analala kidogo, akiamka kuanzia ile saa 3 mpaka saa 10 jioni yuko anacheza draft. Anacheza draft. Anasema huyu baba bwana huyu nini? Kumbe mwenzako kashafanya kazi usiku. Alafu anacheza nini? Wewe ukimwona unasema anaona cheza naye, kumbe mwenzako ameshaingiza hela tayari. Sasa anacheza ili tena ikifika saa ngapi alale tena usiku amke. Kwa hiyo mchana wote anacheza. Mwambie mwenzako hatufanani. Wewe endelea. Kwa hiyo kuna jinsi akemea naye mwenzako, akemea naye ni kwa sababu ana ilizi inayopumua. Anamlinda mtoto wake. Sasa analinda, ana ilizi inapumua. Anafanya nini? Sisi ulinzi wetu ni Mungu. Hatuna ilizi, hatuna chochote, Mungu anayetulinda. Kama amesema atakemea naye, leteni zaka. Huwezi kwenda kinyume na hicho. Wangapi wananipata? Wangapi wananielewa? Haleluya. Sasa kama wewe hujaona, hautaweza kuona. Mimi sitaki kusema, sitaki kujisifu, lakini mshukuru Mungu tangu 99 Mungu amenisaidia. Mimi na kadi ya bima. Nikasema mimi siwezi nifanye kama Bwakila, nipande juu ya mnazi nianguke ili nivunjike hata kama mguu nikatumie, kwa sababu bima hutumii, iko tu pale mpaka watoto mpaka nani. Kwa nini? Mungu anatulinda.
Amen.
Haleluya. Hiyo peke yake tu inapendeza, inafaa. Wewe kaulize mtu ambaye kila siku yuko hospitali, analala hospitali, yuko pale na Mungu, Mungu sijajisifu, endelea kutulinda. Wangapi wanataka hiyo afya ikae juu yake namna hiyo? Haleluya. Hakuna kitu cha maana. Usiponyosha mkono maana yake unataka umwe. Haleluya. Wangapi wanataka afya iwe juu yake? Amen. Haleluya tena. Wewe usinyoshe tu. Ukiumwa sio kanisa, oh Bwana mimi si nimeumwa, sisema ulisema utaki. Na shetani anafuatilia, anaangalia na Mungu anakuangalia pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la 11. Jambo la 10. Kwenye zaka pekee ndipo Mungu ametuambia tumjaribu. Malaki 3:10-11. Asani jaribuni. Hapo peke yake Mungu katuambia, katupa ruksa ya kumjaribu. Sasa wewe kwa nini usimjaribu? Kama natoa zaka sasa nione kama kweli Mungu atafungua madirisha ya mbinguni. Natoa zaka kweli nione kama kweli Mungu atamkemea laye. Na sasa nijaribu. Kwa hiyo tumia fursa hiyo jaribu. Kujaribu si unajaribu tu. Haleluya. Kwani ukijaribu si unajaribu? Kwa jaribu. Mungu amesema nijaribuni kwa njia hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. 11, kweli kila Mkristo asiyemheshimu Bwana zaka anahukumiwa kwa dhamiri kwa kumwibia Mungu, na anakuwa anaishi katika laana kutokutoa zaka, na uvutwa hiyo laana ni kutoa zaka. Kama unaishi ni kweli kama unahukumiwa kama sisi sijatoa, inakuhukumu tu. Inakuhukumu, unashangaa unajihukumu tu mwenyewe, sijatoa zaka. Unajua kabisa hii ni ya Bwana. Jamani, kama umeshafundishwa usipotoa, si kuna kakitu kanakwambia kwamba wewe hujatoa zaka. Kama unatembea ndio hicho kwa hukumu hapo, kutokutia hapo kanakotembea ndani mwako. Ya Bwana barikiwe sana.
Amen.
Haleluya tena.
Amina.
12, kutoa zaka ni kutambua Mungu kuwa ndiye mmiliki, wewe ni wakili. Unapotoa zaka unatambua Mungu ndiye mmiliki na wewe ni wakili tu. Maana kwa umepewa, kila kitu ulichopewa sio kama unampa Mungu, kila kitu ulichopewa ni cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Afya uko nayo ni Mungu amekupa. Tatizo la Kristo tukishabarikiwa tunamsahau nani? Mungu. Kumbuka Bwana anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Kama utamkumbuka, unapotoa unakumbuka sio wewe unayefanya, bali ni Mungu anayekusaidia. Kama upotoa maana yake wewe ukumbuki au utambui. Haleluya.
Amen.
Jambo la 13, kutoa zaka kunaonyesha wewe ni wakili mwema. Unapotoa unaonyesha kama wewe ni wakili mwema, unafanya kile ambacho umeagizwa. 14, kutoa zaka kuwatangaza kuwa Mungu ni chanzo cha baraka zako na kuwa amekubariki. Kwamba chanzo, je, baraka zako zimetoka wapi? Chanzo chake ni wapi? Kila mtu ambaye kama ni waganga wa kienyeji ndio chanzo chako, utapeleka kuku kule, utapeleka hiki, kwa sababu kule ndio chanzo. Lakini chanzo cha mtu aliyokoka ni Mungu. Chanzo cha baraka zangu ni Mungu. Hata kama wewe una kazi leo, hata kama wewe una biashara, chanzo ni nani jamani? Ni Mungu. Mwambie mwenzako chanzo cha baraka zako ni Mungu. Mguse mwambie kwa Mungu. Mguse mwambie chanzo cha baraka zako ni jamani? Ni Mungu. Kama muokoka, chanzo chako ni Mungu. Chanzo chako sio wachawi, chanzo chako sio waganga wa kienyeji, bali ni Mungu. Kwa hiyo unatambua kama Mungu ni chanzo. 14, kutoa zaka kutangaza kuwa Mungu ni chanzo. Hiyo sasa 15, tunatakiwa tuwe mawakili wazuri wa fedha na rasilimali ambazo Mungu ametukabidhi. Kutoa zaka ni mwanzo wa msingi wa uwakili mwema. Hebu sasa twende kwenye hizo zingine, utatafuta kitabu. Nataka twende kwenye kwa nini watu watoe sadaka. Nina sababu nyingi, lakini nikusaidie kidogo. Kwa nini? Kuna sababu kwa nini utoe sadaka, kwa nini utoe zaka. Kuna sababu ambazo labda leo nitakusaidia. Kuna sababu. Haya ni mafundisho. Kama wewe unaandika itakusaidia. Kwa nini? Kuna mtu mwingine hatoi, kuna sababu kwa nini? Haiwezekani. Tuangalie kweli, lakini tuangalie sababu kwa nini watu wengine wanakuja kanisani labda au yupo kanisani lakini hatoi sadaka, hatoi zaka. Kwa nini? Sababu ya kwanza, kufikiri kuwa wakimtolea Mungu watapungukiwa. Pia wana tamaa ya mali. Kufikiri kuwa kumtolea Mungu atapungukiwa. Akimtolea Mungu anafikiri napotoa zaka, napotoa sadaka napungukiwa. Kwa uliposimama kidogo, jinyooshe kila mmoja.
Nyoshe kidogo na nyoshe. Simama tu kwa miguu yako, nyoshe kidogo. Kila mmoja simama tu, nyoshe kidogo. Haleluya. Ili ziingie vizuri dozi. Haya ni masomo. Najua watu hawapendi teachings. Simama kidogo, jinyoshe. Nini bwana? Simama, nyoshe kidogo. Nyosha kidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba unapotoa sasa napungukiwa. Kama nikitoa ni kweli, naomba nisikie vizuri. Jamani, hivi unapotoa unaongezea au unapunguziwa? Usijibu kiroho. Unapotoa inaongezeka na pungua. Si ndivyo? Lakini hiyo ni kanuni ya duniani. Kanuni ya mbinguni, unapotoa unafanya jamani. Tulishaona kule faida moja. Wapeni watu vitu, ndipo ambapo watu watawapa kipimo cha kujaa na kusukwasukwa na kushindiliwa. Kipimo unachopima ndicho ambacho utachopimiwa. Kwa hiyo kutoa, unaona nikitoa nitapungukiwa, napunguza pesa zangu. Andika kwenye ile Mithali 1:13 na 19. Kwa hiyo unaona kwamba nikitoa napunguza. Kwa hiyo ninapotoa sadaka napunguza, napotoa fungu la kumi napunguza kwenye utajiri wangu, napunguza kwenye pesa yangu. Kwa hiyo hiyo ni sababu moja kwa nini watu hawatoi, wanaogopa, wanapunguza. Andika ile Yakobo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Anasema haya basi, enyi matajiri yenu mkapige yowe kwa sababu ya mashaka yenu yanayowaishia. Mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo. Dhahabu yenu na fedha yenu zimeingia kutu, na kutu yake itashuhudia, nayo itakula miili yenu kama moto. Mmejiwekea akiba katika siku za mwisho. Naomba nisikilize. Naomba wapendwa, nifungie namna hii, nifungie namna hii. Haleluya. Leo kwa natafakari. Naomba nisikilize vizuri. Wenzetu wa magharibi, anafanya kazi, anaweka akiba kwa ajili ya pensheni ya uzeeni. Alafu mtoto wake anamlipia mtoto wake shule. Kwa hiyo baada ya hapo mtoto wake atakuwa ajitegemee. Kwa hiyo baba anapofariki hakuna tena nini? Hakuna tena ule urithi. Nisoma juzi Jackie Chan, wale mchezaji sinema yule, alikuwa na utajiri wa dola sijui milioni 100 ngapi, 400, kitu kama hicho. Lakini amesema mtoto wake ambulia hata nini, hata shilingi, kwamba ajitafutie. Lakini sisi wa Bongo ndio hao hapa hapa kwamba tunajibilikizia mali, kwamba ndio na pesa, ndio na majumba, ndio na magorofa, ndio na manini. Kaya yani hata kusaidia ndugu wasaidie, hata sadaka utoe ili kwamba uwe na hela. Lakini nasema italiwa na nondo tu. Utaliwa na kwamba hivyo vitu unajiwekea ni hasara tu. Lakini ni vizuri ukajiwekea, sasa wekeni hazina yenu mbinguni. Si ndivyo? Kaya hazina yetu hapa duniani tutaacha. Wangapi unafahamu ni magorofa wameacha. Kwa hiyo hiyo mali haitakusaidia. Kwa hiyo kifo wanagombania, kama hujazikwa wanagombania. Lakini kama ungekuwa umeweka kwa Mungu, kuna kitu ambacho kingefanyika. Ndio maana naambia watu kupata hela, toa sadaka, kula vizuri. Kwa sababu kuna kadri anapoangalia miaka mingi kwenda, ukishaanza miaka 40 45, wanaanza waambia kuja, usile sukari, usile chumvi, usile nyama, usile hiki. Na wewe ushaweka sasa, ukiendea miaka lazima kwenda, meno ndio yanaanza kugoma. Lakini ungetoa kwa Mungu. Hakikisha kwamba unaweka kwa Mungu. Kwa hiyo wewe sasa nitapungukiwa, lakini nataka kuhakikishia, amini maneno nakwambia, kutoa kwa Mungu sio kupungukiwa. Unapotoa kwa Mungu ndio unazidishiwa. Unapotoa kwa Mungu ndivyo anaachilia baraka zaidi. Tumeshaona ile faida kule. Kwa hiyo usiende kidunia, usiende kama dunia wanapokwenda, wao wanapungukia, wewe upungukiwi, wewe unawekeza. Utoaji ni uwekezaji kwa Mungu. Shida wako wewe hujajua hicho kitu, unaona toa, leo mtu sasa kutoa, sasa kutoa, unaona watu wamekuja yani kama yani wamepigwa, wanakuja yani hawana furaha. Ndio maana unakuta hata mtu anapotoa hela anaikunja kunja, anafanya nini. Nikwambia hata wengine wanakuja tu, kama unapotoa kwa Mungu, jua kuanzia leo nawekeza kwa Mungu, naweka kwenye ufalme wa Mungu, kazi ya Mungu inaenda. Sababu hata ukiondoka hiyo sadaka yako itaongea. Nikwambia hata Dorcas alipokufa ilibidi afufuliwe kwa sababu sadaka yake ilikuwa inaongea. Kuna kitu watu wanaweza kumkumbusha nacho Mungu. Haleluya. Yaani angalia mtu hivyo lakini nawaeleza ukweli. Haleluya.
Amesema litakuja kuzaa baadaye. Kwa hiyo wengi wana hiyo tabia kwamba napungukiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Jambo la pili, kufikiri kuwa kumtolea Mungu hakuna faida. Hakuna mtu duniani anafanya kitu ambacho hakina faida. Yupo? Unafanya kitu ambacho hakina faida. Ndio maana ukisikia hichi kina faida, kinalipa, watu wote wanafanya nini? Wanaingia kule. Kwa sababu kila mwanadamu anataka faida. Kama anapomtolea Mungu kuna faida gani? Ziko faida nyingi. Lakini pia kumtolea Mungu hakuna. Hebu andika Malaki 3 mstari wa 13 na 14. Tusome pale kwa pamoja kama umefika. Nataka tusome mstari kwa taratibu. Anasema, sikiza vizuri. Anasema maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini mnasema tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Ujaanza wewe leo. Kumtumikia Mungu hakuna faida. Na tunapata faida gani kwa kushika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Kwa kushika maagizo yake. Fungu la 10 ni mojawapo ya nini? Ya agizo. Halo, kutoa zaka, sisi lazima zaka kamili ni agizo. Kama sasa tumetoa, kuna faida gani? Haujaona faida? Wewe kwa mzima mpaka leo sio faida. Kuishi tu mpaka leo ni faida. Kama sio mgonjwa ni faida. Haleluya. Mungu anakulinda na mangapi? Wangapi wametembea tu, mtu anashangaa unatembea tairi la gari linachomoka linakufuata huko linakugonga. Unatembea labda umeumwa na tumbo, mwingine ameumwa na tumbo ameondoka, wewe uko salama. Mwingine ameumwa na malaria ameondoka, wewe uko salama. Kaya kumtumikia Mungu sio tu kupata pesa tu. Kuna faida nyingi. Asante nitafungua madirisha mbinguni, nitamkemea naye, atakulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu hawatoi kwa sababu wanasema sijaona faida. Hapana, kumtumikia Mungu kuna faida. Kama hujaona, kuna watu wameona. Juzi nilikwambia Mungu alinielekeza nimpe mtu mbegu ya shilingi 10,000. Nikasikia moyoni juzi tu. Alafu nikampa yule mtu sadaka ile shilingi 10,000, nikamwambia tu mwenzangu, mimi hapa nahitaji shilingi 500,000, naomba uniombee. Kwa hiyo napanda hii kama mbegu, nikamwambia nakuombea. Alikuwa ni mchungaji mwenzangu. Nikampa 10,000, hakuniomba, nilisikia moyoni. Ni baada ya kutoa ile mbegu shilingi 10,000, na mimi hapo hapo tunaongea, kwa mtu akaniletea shilingi 500,000 akatoa kwenye akaunti yangu. Hebu mpigie Yesu makofi. Wewe unasema hakuna faida. Ni wewe peke yako. Faida ipo ya kumtolea Mungu. Kwa hiyo kwa sababu hujaona au hujafundishwa na watu ambao wametembea, hawajaona, lakini faida zipo. Kaulize watu. Nikwambia, unapotoa sadaka Mungu anakutembelea mwenyewe. Unapoomba shetani anakuja. Ukishamaliza. Kwambia pale alipomaliza Kornelio, alipotoa sadaka Mungu alituma malaika. Alipotoa Sulemani Mungu alikuja akamwambia sema unachokitaka. Lakini Yesu anamaliza maombi yake siku 40, shetani anakuja anaanza kumjaribu. Kama kuna faida nyingi. Dorcas tumeona jamani, alitoa. Ule mwanamke mjane wa Sarepta alitoa, na faida yake ni kwamba miaka mitatu alikaa bila kwa konzi tu ya unga na kachupa kadogo. Mungu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia mtoto wake alikuja akafa akafufuliwa. Yule mwanamke wa Shunamu akasema, jamani, nahisi mume wangu nahisi. Juzi mke wake akaniuliza sasa, jamani, watu wa zamani walikuwa na kazi. Wewe fikiria tu mke wako anakuambia mume wangu nahisi huyu jamaa anapita hapa ni mtu wa Mungu, tumjengee chumba huko ndani. Tuwekee na nini pesa na kila kitu kewe. Sasa jamani alikuwa na moyo. Mama Maria, tumjengee, tumwekee chumba kabisa na nini na nini, na mume wake akakubali tu hivyo. Sasa hisi ni mtu wa Mungu. Hapo ngumi zile katembea tena, niambie huyu nani? Haleluya. Mariamu anakuja anamwambia Yusufu, vipi wana hiyo mbona na kitaba? Roho Mtakatifu Bwana. Roho Mtakatifu alifanya kwake. Watu wa zamani walikuwa na moyo sana. Yona anakuja, Yona anamwambia vipi ulikuwa wapi? Tumboni mwa samaki kwa siku 3.
Faida. Kwa hiyo anasema lakini wako watu wametoa wakaona faida. Yule mwanamke Mshunami ambaye anazungumza habari zake akauliza, sasa umetuhudumia, umetufanyia mambo yote, sasa ufanyiwe nini? Ufanyiwe nini baada ya kufanya hayo yote? Kwa hiyo alikuwa na mtoto, alikuwa na kila kitu, alikuwa ni tajiri, na yule alikuwa afanye ili apate mtoto. Yeye alifanya kwa Mungu. Unapofanya ufanye tu kama unafanya, lakini hakuna kitu utachokitoa kikapotea. Sadaka haipotei, sadaka ni mbegu, maombi ni mbegu. Kile unachokipanda kitaota siku moja. Tena akasema, tena akapata mtoto hivi hivi, na yule mtoto akafa, ikabidi afufuliwe. Hata biashara yako ambayo umeitafuta kwa sadaka na kwa maombi, siku ikifa Mungu ataifufua kwa jina la Bwana, kwa sababu una kitu cha kumuonesha Mungu. Wewe una chochote. Tunataka kuzungumzia nguvu ya sadaka, nguvu ya maombi, nguvu ya imani. Kama hivi vitu vinafanya kazi. Wengine wamewekeza kwenye kuomba tu, wengine wamewekeza kwenye imani, lakini hawana kwenye chombo chao, hawana sadaka, hawana kumbukumbu yoyote kwa Mungu. Hezekia akamwambia Mungu, tazama nimefanya mambo haya yote. Anamkumbusha wale wanakumbusha, wanamwambia angalia, nikwambia juzi, unaweza umetoa kwenye ule ukuta tofali lako moja, nenda mwambie Mungu, nataka nyumba yangu na mimi nimeweka tofali hapa, mimi hapa ndo nimeweka, nimefanya, nimeweka labda mlango hapa kanisani, nimeleta viti hapa, nimefanya kitu. Kwa hiyo unawekeza, kusikiliza, Mungu hatakuacha. Kuna faida kubwa itakayotokea kwenye maisha yako. Wewe acha bwana. Wakati wa Ayubu hakuwa mjinga. Ayubu alikuwa anatoa sadaka kwa watoto wake. Ni umbea wa shetani. Kama sio umbea wa shetani na wivu wa shetani. Yaani shetani ana wivu, kuna watu wana wivu sana. Na watu wengine wana roho ya kishetani shetani. Yaani shetani akaona wivu tu. Yaani Ayubu kila siku anatoa kwa ajili ya watoto wake, anawatakasa, anafanya hivi, hakuwa mjinga. Shetani alipochungulia anaona ukingo umezunguka wale watoto. Anaona kimwona mama hapa juzi ametoa, hajasema ametoa sadaka hapa pia ya ukuta, lakini Mungu anaweka ukingo. Mtoto wake japokuwa yupo amtaki Mungu afanye chochote, lakini mama amesimama na yule mtoto mimi nakwambia ile sadaka itanena, na yule mtoto mimi nakuhakikishia tutamwombea, na yule mtoto hakikishia ataacha bangi, na yule mtoto atasoma ataenda chuo kikuu, yule atakuwa msaada kwako, yule ambaye alionekana, kwa sababu mama amesimama. Abigaili simama. Haleluya. Huyu binti hapa nishakueleza huyu. Sogea hapo mbele watu wakuone vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu binti mama yake alihangaika sana. Alihangaika. Tunaposema shuhuda, mama yake kila wakati ni mtoaji mama yake sana. Kila wakati anatoa, hasa napanda mbegu mtoto wangu. Njoo, njoo, ulihamishwa shule ngapi wewe tangu umeanza? Njoo hapa. Sogea hapa mbele, unaogopa nini? Ulihamishwa shule ngapi? Tangu umeanza shule kama umemaliza form 4. Waambie watu kula kuona.
Ni nyingi.
Na hali ilikuwaje?
Nilikuwa nashika mkia darasani.
Sema kule wanakuangalia wale kule.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu mpaka hapa nilipofikia, kwa sio kwa akili zangu wala wazazi wangu, kwa sababu tangia nilipotoka Arusha nilikuwa nasoma Maranatha. Nilipokuja huku Dar nilizunguka kwenye shule nyingi sana, yaani almost 7.
Kama ngapi? Wengine watujue almost 7.
Nimesema hivi, yani nilizunguka kwenye shule nyingi sana karibia 7. Nikifanya interview na feli. Kwa hiyo baba anakuwa labda anatoa hela ili niingie. Nikiingia pale baada ya siku 2 au mwezi nikishakaa, wanasema hatuwezi kuendelea naye tena. Mama alikuwa anahangaika sana, anaomba. Tulikuwa tunakuja kanisani kwenye maombi anatoa, na namshukuru Mungu amenisaidia, nimefanya vizuri.
Umepata division ngapi?
1 15.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama yake alikuwa anaomba, anatoa sadaka, anaomba. Mtoto amezunguka zaidi ya shule 7, lakini mwisho wa siku kapata 1.15 na anaenda form 5 na 6 atapata 1, alafu ataenda chuo kikuu na atakuwa ni mwimbaji. Sasa na kwa nini? Wewe sio kwamba unapotoa kwamba au unapoomba, kuna kitu mama yake alisimama anaomba. Kwa hiyo na wewe mzazi wako mahali hapa, usikate tamaa juu ya mume wako, usikate tamaa juu ya watoto wako, usikate tamaa juu ya mke wako, usikate tamaa juu ya wazazi wako. Wewe endelea, wewe toa, omba, toa, omba. Kuna nguvu, naamini hivyo vitu vitatu inafanya kazi. Kama haijafanya kwa mwenzako, achana naye.
Sababu ya adui. Lakini wako watu muuliza Nyerere atakwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, kufikiri kwamba kuna watu wenye fedha nyingi wao ndio wanastahili kumtolea Mungu. Kama kuna watu hawatoi sadaka, hawatoi mafungu ya kumi, hawatoi michango kwa sababu wanajua kuna watu wenye hela nyingi. Yaani yeye kwenye watu kama anajitoa, kama kuna watu bwana fulani ana hela bwana, yule wale ndio watatoa. Kwa yeye anajitoa. Kumbe anasahau baraka zitaenda kwa yule anafanya nini? Anatoa. Zamani makanisa ya Afrika walikuwa wamewekeza kwa kutegemea wazungu, kama watawajengea watafanya nini? Baraka inaenda kwa wazungu. Kwa hiyo watu sasa wakagundua. Na baada ya watu kuacha kutegemea wazungu, makanisa mazuri yamejengwa. Sema amina kwa nguvu. Sasa wewe utajengwaje? Yaani mzungu akae Marekani aje kujengewe kanisa wakujue wewe. Yaani unafurahi kabisa, yeye akuletee na kiti na kila kitu. Kwa lazima kanisa ambalo limekuwa au limeshatambua. Na hakuna kanisa udanganyike, makanisa yote. Hakuna kanisa linajengwa ni sadaka hizo za wazungu au za wale wa pale. Kwa lazima uhakikishe kwamba unafanya wewe. Kama usitegemee kuna watu fulani atabarikiwa yeye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mathayo 25 mstari wa 28. Mathayo 25:28. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Hii ni habari ya talanta, tunazungumzia vipawa, karama, uwezo. Kama Mungu alikuwa talanta moja akafukia. Akafukia. Naomba nikwambie, jiulize baada ya kufukia, baada ya kukataa kutoa, maisha yako yakoje? Yani so far. Jiulize. Baada ya kukataa. Na wengi ambao wana kipato cha chini, wakati mwingine wana shida. Sasa jiona yeye hana, fulani atatoa. Na hata kitangazo anaanza kuangalia. Wewe usiangalie mtu. Toa kile ambacho ulicho nacho. Simama kwa nafasi yako. Wakati mmoja nikamwambia mke wangu, kama umepanga nyumba chumba kimoja, hiyo ndio nyumba yako kwa wakati huo. Au fanya kila kitu kwenye hicho. Kwa sababu gani? Kuna wengine watakufa hawajajenga, wamepanga. Sasa kwa hiyo ulikuwa unakaa, kwa hiyo wakati ule uishi kwa wakati ule. Kama sasa hivi uwezo wako ni shilingi 1000, ishi kabisa kama yani jitu tajiri kabisa, kwa sababu kila mmoja tunatofautiana na utajiri. Haleluya. Nishakwambia utajiri ni pale ambapo ulipo, utajiri wako unatamba pale pale ulipo. Utajiri una nafasi. Sasa tunao mamilionea hapa Tanzania. Kama una milioni zako za shilingi 10,000 za hela ya Tanzania, ukienda Kenya tu, kama ulikuwa milionea Tanzania, ukienda Kenya unakuwa lakionea. Alo, maana vizuri? Unakuwa lakionea. Kwa sababu ukitoka na wewe Kenya ukajipa mimi milionea, ukaenda na milioni zako za Kenya ukaenda Marekani na zenyewe zina hamna kitu. Kwa hiyo sifai, kwa hiyo hamna kila mmoja. Ndio maana mtaani kwako inawezekana wewe ni tajiri pale mtaani kwako au vipi? Haleluya. Ukitoka tu hapo kama ukisogea tu kidogo tu tayari hali inabadilika. Haleluya tena. Kama natembea kama tajiri, nikitoa nakula kama tajiri. Haleluya. Ndio wakati mwingine nakula kama tajiri. Haleluya. Kwa sababu ndio nafasi niko nayo. Hatufanani. Kuna mtu mmoja alikuwa anatembea na gari inabadilisha rangi. Yaani sasa hivi inakuwa rangi nyekundu, kesho baadaye inakuwa kadri inavyotembea. Wewe utafananisha na huyo mtu. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi kitu nimpenda Mungu. Hata ukiwa na ghorofa utalala chumba kimoja. Yaani hicho Mungu hapo ni yaani hapo Mungu ni mkubali sana. Haleluya. Hata ukiwa tajiri utasinzia tu. Haleluya tena. Na ukifa Mungu alikomesha kabisa. Makaburi yote yanafanana. Yaani yote si unasema ni 6 kwa 6, mimi ni 6 kwa 6. Yaani hakuna bora ni nani yote. Hata ukiwekewa kwenye zege utaliwa tu na mchwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Ingekuwa matajiri wanazikwa angani, hii kitu kilikuwa cha ajabu, tungetafuta siku ziko, lakini hata zikwa chini. Hata sio na kaburi ya kioo, hamna kitu, utazikwa tu. Wewe ni maiti tu. Unakuwa kama nilikuwa ukiona maiti ikishakufa gogo tu, si ni kweli? Yaani kama gogo, gogo kabisa, yani unajua gogo, jamaa ndio gogo kabisa, unageuza hivi, unageuza kule, gogo. Ndio maana hata ukiwa rais wa nchi, umewekwa tu kwenye nini? Kwenye cover ndege, si ndio? Hamna. Kwa hiyo nataka kunasema nini? Kwamba wewe usiseme kuna watu matajiri, wewe una nafasi yako, fanya nafasi yako, fanya wajibu wako, fanya kile ulicho nacho. Ndio maana nikampongeza mtu alileta shilingi 1000, ndio uwezo wake huo, na huyo anatamani kuwa mbele za Mungu. Halo? Niulize swali. Kwa sababu wewe jamani, kwa sababu nyie sasa labda wewe ni hali yako ndio hivyo ilivyo. Nyumbani hamli kwa sababu hali yenu ndio hivyo ilivyo. Si mnakulaga tu hata dagaa, si mnakula tu. Wapendwa, sisi tushakula ugali na chumvi. Halo? Tukagundua mbinu mpya ya kutengeneza ugali, unaweka mafuta. We! Yaani unaweka mafuta kwenye ugali unasonga, inaingia na parachichi, mtu asikwambie kitu. Halo? Tulishachemsha mapapai mabichi tukala, parachichi mbichi tukala, unachemsha. Yaani unatafuta vyovyote utavyoweza maisha fanya jamani. Sio hapa zamani huko tukiwa wadogo tulishafanya mambo hayo. Halo? Kuna watu hapo unakula unavizia, unakula saa 10. Yaani hiyo ni chakula cha mchana na cha usiku. Unavizia, unategea ni saa 10. Unafikia sasa kuna wenzako wanakula hata hawana utaratibu. Amekula mara amekula asubuhi chai, saa 4 amekunywa uji, saa 6 sio amekula nini? Yaani anakula tu, lakini wote hamli. Kwa hiyo wengine unakula usione kuna jagi la maji yuko pale. Yaani unakula unahakikisha hapa sijashiba. Kwa hiyo ukila kidogo unashushia glasi 3 za maji, alafu unashushia na tonge 5, si ndio? Kwamba mnashiba. Yaani labda mwingine anaambiwa wewe bwana kula maji, kunywa maji nusu saa kabla au nusu saa. Sasa mwambie hiyo haiendi. Hiyo hapo hatunywi maji, tunajazia jazia hapa mambo. Lakini maisha yanaenda sana na miaka mingapi? Si ndivyo? Uko fresh. Tunakwenda. Wangapi wananipata? Wangapi wananipata? Si kila mtu anapambana hali yake jamani. Si ndivyo? Kwa mwingine amelala ameweka mageti mpaka na nini, wewe mlango wako umelala umeshika kwa mguu hivi. Haleluya. Lakini umelala, si ndivyo jamani? Wote maisha yanaenda. Kwa hiyo unafanya ndivyo hivyo kwenye utoaji, kila ambacho ulichonacho toa hicho. Usiseme mtu kile na wewe kwamba na mimi nimefanya jamani, na mimi nimetoa 500 yangu. Wao wakatae, lakini umetoa. Nimetoa tofali langu na mimi nimetoa. Wakati mmoja nilipata ushuhuda mmoja, bibi mmoja walikuwa wanajenga kanisa la Full Gospel Yoido Church kule Korea Kusini, ambalo lilikuwa ni kanisa kubwa duniani wakati ule. Sasa pastor alikuwa anajenga kanisa, sasa akawa anasema afanyeje? Akasema tufanye harambee. Tufanye nini? Harambee. Bibi mmoja anasema mimi nitatoa nini? Alikuwa na sufuria yake. Unafanya sufuria nyeusi. Umeshapika na kuni nyie. Halo, sufuria ikawa nyeusi. Akaenda akaleta sufuria. Sasa jamani, hii sufuria sasa tutamuuzia nani? Kaenda kule bibi akaleta na mchungaji akatii. Ile sufuria iliuzwa kwa milioni ya dola. Na pale ndio hela ya kutengeneza kanisa ikatokea pale. Usidharau kile ulichonacho. Wangapi ni watoto tongotongo? Wangapi watoto tongo? Nafundisha hapa na kusaidia. Haleluya tena. Kama sema kuna watu fanya tafanya, hamna fanya. Wajibu wako fanya wewe. Usio kama yule baba ambaye ameacha shilingi 2000 nyumbani, anakuta nyama, anakuta mchele, anakuta nazi, wala hata shtuki. Anakula. Sasa umeacha 2000 hapo kuna nazi na nyama. Mimi siongei. Fanya wajibu wako. Jambo la tatu, la nne, kuhisi kuwa kipato chao ni kidogo. Kwani hawatoi? Ana kipato kidogo. Wanasema wanachopata akiwatoshi wao hivyo hawaoni sababu ya kumtolea Mungu. Yaani kipato chake mwenyewe akimtoshi yeye. Alafu sasa unamwambia tena atoe sadaka. Kweli inaingia akilini hiyo kweli? Na wapo sasa wale motivation ambao wameingilia mahubiri. Ndio atakufundisha sasa, wewe subiri mpaka ubarikiwe ndiye utoe. Mungu inakuaje? Wachungaji wengine hawana hekima, sina nini na nini. Mungu mwenyewe anajua kwamba sina.
Mbona mengi anaenda? Tuna mifano, si nasema sana, nishafundisha pale, tumesoma pale kwenye andika pale kwenye Luka ile 21 mstari wa kwanza na wa 4. Ule mwanamke alitoa senti ngapi jamani? 2. Kipato chake chote akafanya akatoa. Na Yesu muone, naomba sikize umuhimu wa Yesu wa sadaka. Yesu aliyekusanyia watu waombe, lakini alisimamia watu kutoa sadaka, akawa anaangalia. Hivi nafikiri kweli leo tunapotoa sadaka Yesu asimame hapo kwenye chombo cha sadaka? Naomba asimame leo. Anasimama. Wale wanaotoa hewa hawaoni. Wale wanaotoa 200 wakati wameacha mfukoni 20,000 hawaoni. Si anaona? Kana leo huyu jamaa huyu mnafiki sana huyu. Alisimama hata wakati ule Roho Mtakatifu alisimama Anania, akauza kiwanja akaficha. Yesu akasema pale, ninakwambia leo kama angeamua kufanya hivyo wengi tungewazika. Tungewazika watu sana. Andika pale hiyo Luka 21:1 mpaka 4. Andika na ile Wafalme 17:9 mpaka 16. Mwanamke wa Sarepta ambaye akamwambia nitengenezee mimi kwanza. Kwa hiyo una nafasi. Jambo la tano, wanahisi kwa vile wana mahitaji mengi wanaweza kumkopa Mungu alafu amtolee baadaye. Wanahisi kwa hiyo atoe, anamwambia Mungu mahitaji mengi hiki na nini na nini. Kwa hiyo ana mahitaji mengi. Mwingine anamuuliza moja tu fungu la kumi akamwambia najenga tofali. Mwewe kujenga wewe, kujenga bwana. Ela yaani kila kitu unashangaa fundi anataka hiki, kuna 500 ya ringi, si kuna hiki. Kwa hiyo kila hela unakuwa nayo inatakiwa ifanye kazi. Kwa na mahitaji mengi na hiki na kile. Kwa hiyo Mungu baadaye. Kwa hiyo unakuta atoi kwa sababu anaona ana mahitaji mengi. Jambo la sita, wanahisi wakishatoa fungu la kumi hakuna haja tena kutoa matoleo mengine. Kwa mtu akitoa fungu la kumi hatoi matoleo mengine. Akitoa sadaka atoe fungu la kumi. Lakini fungu la kumi ni fungu la kumi na sadaka ni jamani, ni sadaka. Malimbuko ni malimbuko. Sadaka shukrani, sadaka shukrani. Sadaka ya nabii ni sadaka ya nabii. Sadaka ya ujenzi, sadaka ya maendeleo. Kwa hiyo useme eti leo nimeshatoa fungu la kumi basi sitoi tena sadaka. Hamna. Jambo la nane, wananchi wameshatoa, wananchi sadaka zao zinaliwa na wachungaji. Halo, kuna mtu atoe anaogopa sana, wachungaji wanakula sadaka zetu. Tupungie namna hii. Kila mmoja. Wanasema jamani, wachungaji wanafanya nini? Wanakula. Ukiona mchungaji kavaa suti mpya, sadaka yangu. Kiatu kipya, sadaka yangu. Si nini? Lakini wewe unatoa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na sio kwamba kila labda mchungaji kavaa kiatu amevaa suti ni sadaka. Mungu ana njia nyingi za kubariki mtumishi wake. Lakini Biblia inazungumza wanaohubiri madhabahuni wamepaswa kula vile vya madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe toa sadaka kwa Mungu. Jambo la nane, wanahisi wameshatoa sana, hivyo hawaoni haja ya kutoa tena. Hata hivyo michango na sadaka ni mingi sana. Kuna watu wameshahama makanisa kwa sababu ya michango. Sasa ndio ukienda kule unakuta ziko sadaka 9. Yaani umehama huku umekuta 3, kule za ngapi? 9. Hakuna sadaka, hakuna kanisa ambalo lina michango. Kama lipo waniambie, lipo. Wewe unaona hakuna tena, nyingi tu. Makanisa yote nayajua mimi. Michango mama tariki, michango. Na sasa hivi sitaki kusema mengine mimi, wewe utajua mwenyewe. Lakini nasema kwamba wanahisi kwamba michango ni mingi. Lakini wewe kuulize, wewe mbona una mambo mengi? Unamwambia Mungu unahitaji ada, unahitaji, unaumwa, una maombi yako ni mengi. Na Mungu akwambia mambo yako yamekuwa mengi itakuwaje? Mbona tuna mambo mengi ya kwetu sisi? Mbona usemi leo labda basi sasa tuna mambo mengi sana tuache kula. Tuna mambo mengi sana tuache hiki. Hata kwenye kutoa na kwenyewe weka mambo yako mengi kwenye kutoa pia ni sehemu ya kutoa. Jambo libarikiwe sana. Jambo la tisa, kabla ya kumaliza sitasema yote. Wanatoa kwa nia mbaya.
Wanatoa kwa nia mbaya, wanataka waone matokeo ya haraka. Ndio sasa nitoa mafungu ya 10, nitoa mbegu, mbona sioni? Sadaka sio bahati nasibu. Hatutaki kumuonga Mungu. Kama hatutaki sasa nikitoa 100,000 nitapata milioni 1, hiyo haipo. Halo, halo tena, halo tena. Wewe toa, Mungu atazidisha. Anatoaje ndiye mwenyewe anajua. Lakini sasa ukishaanza kutoa ukasema natoa 100,000 nipate milioni 1, my God, utakwenda kupata moyo, mshtuko wa moyo bure, kwa sababu utashangaa. Yuko mtu mmoja alitoa, hivyo sio nataka kutoa suja hapa. Tulisema sadaka ya mbegu, tulisema shilingi 5,000 utapata, tulisema utapata mara ngapi tulisema sisi kwa imani. Akatoa bwana. Anasema wiki iliyofuata, wiki mbili zilizofuata hakupata hata shilingi ngapi. Yaani kabisa labda ndio kama sasa wameharibu kabisa. Lakini mwezi uliofuata kwa mara ya kwanza akasema amepata shilingi 500,000. Moja kushika 500,000. Akaniona kalipata pata tunapata nini tena mbegu? Nikamwambia mpaka Mungu atakuelekeza. Kwa sababu anatoa, alikuwa anataka, anatoa, anataka aone hivyo. Kwa hiyo alishaonja asali. Na Mungu amembariki sana sasa hivi huyo mtu. Mungu amembariki na masimitrela na manini na manini. Mungu amsaidia kwa sababu ya kutoa mbegu. Amen. Lakini namba 10, hawana mzigo wa kupeleka injili. Utoe kwa sababu una mzigo wa kupeleka injili. Kama unakuwa na mzigo wa kupeleka injili utatoa ili injili ihubiriwe. Wakati mmoja wa Maria niliuzia kwenye semina moja ya mishonari mmoja anaitwa KP Yohanan. Yeye yuko kule India. Alikuwa amebezi kusaidia wamishonari Afrika. Alikuwa anawapa dola 20. Kwa hiyo akaamua kwamba sasa kwa sababu anawapa dola 20, siku moja akamwambia mke wangu, ili nipate hizi kunyoa, ilikuwa kunyoa kipindi hicho ni dola 11. Akamwambia mke wangu, sasa hivi ili nipate hela utakuwa unanyoa nywele mara mbili, sasa saluni utakuwa unaninyoa wewe. Kwa hiyo akawa ananyoa nywele ili apate hela kwa ajili ya kupeleka kwa wamishonari Afrika. Hebu fikiria leo nimpe kichwa changu Mama Praise aninyoe, itakuwaje? Ile itakuwa ni mtindo. Stefano, hicho kichwa ni kama nywele zangu ndefu, kama nimpe Mama Praise anyoe itakuwaje? Itakuwa vituko. Lakini kama anatoa kwa sababu anapenda kazi ya nani? Ya Mungu iende mbele. Haleluya. Kuna watu wametoa magari. Juzi kuna mshangaa mchungaji mmoja akasema, oh, mtu anatoa gari, anatoa nyumba. Mtu anaweza akatoa hata ndege. Kazi ya Mungu iende mbele. Ya Bwana barikiwe sana. Wangapi wanaelewa ninachokisema? Hey, kwa sababu kama kazi ya Mungu iende mbele. Kuna tajiri mmoja tu anatoa milioni 100 timu ya Yanga au timu ya Simba iende Dubai. Mtu mmoja. Mtu anatoa hela kujenga ofisi ya chama. Anatoa hela mtu mmoja. Mtu mmoja anatoa hela anajenga sinagogi. Sisi tu wa Pentecost ndio tuwashangaa, Wakristo wengine tuwashangaa. Lakini kuna watu kama unapenda kazi ya Mungu utatoa. Ukipenda kanisa hili mtatoa. Jamani, kanisa hili liko na carpet nzuri, anayefaidi nani? Kanisa hili liko na air condition, nani ambaye anafaidi? Kanisa hili liko na magorofa, ni sisi tuko hapa. Sisi kwanza kwa tupende tu, sio kanisa hili, lakini hata injili iende mbele. Ngasema siku moja naenda labda Marekani. Yuko mtu mmoja hapa Mama Shine tu ananipa tiketi ya kwenda Marekani, kwenda kuhubiri injili. Kama mimi ningesema amina kwa nguvu mpaka watu wote wasikie. Haleluya. Mwingine anachukua kebo anasema suti hii hapa mchungaji ya kwenda huko Marekani, suti tu, ikahubiri injili. Haleluya. Haleluya tena. Kwa hiyo kama unapenda injili, na mwingine anasema natoa hizi milioni. Kuna mtu mmoja alipaka mchungaji mmoja milioni 100, nenda kahubiri injili kule. Kama umepata utajiri, Mungu amekupa, toa, kahubiri, fanya kitu kwa ajili ya Mungu. Kazi ya Mungu iende mbele. Labda natoa hizi hela, nenda kachimbe kisima kule kwa watu wenye shida. Nakupa hizi hela mchungaji, nenda kasaidia labda watoto yatima kule. Kama natoa, nafanya kwa Mungu. Kazi ya Mungu iende mbele. Wewe umefanya nini mpaka leo? Kazi yako ni maneno tu.
Maneno maneno, kuongea kuwasema waliobarikiwa, kulalamika tu, wenzako wanafanya, nataka waone. Na uhitaji kuwa tajiri. Alisema Bwana, kutoa ni moyo, sio utajiri. Unaweza kuwa ni tajiri na bado ukawa mchoyo tu, baili kama kawaida. Lakini nataka nikujengee moyo mtu mmoja. Kazi ya Mungu kwanza. Hata hivyo utakufa tu, utaacha kama tunasema utaacha. Watu watagombania, hujafanya. Nataka uwekeze kule kwa Mungu. Sisemi kwamba utakuta majumba kule, si magorofa, lakini unawekeza katika ufalme wa Mungu. Mungu anakuangalia kwa jicho la tofauti. Lazima uwekee ulinzi wa tofauti. Lazima ubarikiwe hata kama watu hawataki. Lazima ubarikiwe kama ukoo wako hutaki, kwa sababu wewe una faida kwa Mungu. Sema amina tena kwa nguvu, amina kwa nguvu. Hawatakwambia haya kwa sababu ambao wanakuambia usitoe ni walioshabarikiwa. Yaani watu washabarikiwa, wakishashiba mandazi jamani, wakishashiba makande ni shida. Maana kusema, yaani yeye alishabarikiwa, atakwambia maombi hayana maana, kutoa hakuna maana, hakuna. Kila tajiri aliyebarikiwa kaangalie ana foundation yake ya kusaidia watu. Kwa nini wamegundua kuna shida, kuna faida. Kama unapotoa lazima urudishe kwenye jamii, lazima ufanye, wanatoa. Kwa hiyo lazima na wewe anza kujijengea kama na kufundisha siri za kuweza kufanikiwa, za kuweza kuona nguvu ya sadaka yako. Toa, haijalishi umetoa kiasi gani. Mungu angalii tu umetoa wingi kiasi gani, anaangalia moyo wako, jinsi ambavyo umetoa kwa moyo. Mungu anaona huyu mjane, mwanamke mjane ametoa yote aliyoko nayo, huyu ametoa na akabarikiwa.
Amina.
Halo, nataka kumaliza. Ila nimefundisha, najua nimefundisha, nataka kumaliza. Simalizi pointi zote. Nataka kumaliza. Namba 11 kuisha 15, hawajapata mafundisho sahihi kuhusu utoaji. Baadhi ya watu wamefundishwa ukitoa ndivyo atakavyobarikiwa. Hakuna mafundisho potofu kama hayo. Kama ukifundishwa ukitoa utabarikiwa, kwa hiyo unatoa ili ubarikiwe. Sasa unaweza ukatoa na usibarikiwe. Sasa hapo ndipo shida inafanya nini? Inapoanza. Lakini ukitoa lazima tu kutatokea nini? Kwa hiyo baraka yaani inakuja ni nyongeza ya Mungu, lakini utoi kwamba nibarikiwe, sababu ile imesumbua watu wengi. Na hata sababu kuhubiri wewe utabarikiwa, utashangaa watu Jumapili watatoa, lakini maisha ya kutoa ni maisha. Giving is a lifestyle, sio kitu cha mara moja. Kama anatoa sasa hivi, jana siku zote ni mtoaji. Unatoa hata mtoaji hata nyumbani kwako utaona. Kama mtu akikutoka nyumbani kwako unabagua, mwingine unampa juice, mwingine unampa maji, wewe bado sio mtoaji. Yaani kwa sababu mchungaji unampa juice, alafu mwingine unampa maji, shida. Na kuna wengine hata akia humpi maji, unamwangalia huyu nani? Unamwambia ubarikiwe na Bwana. Abarikiwe nini? Haleluya. Abarikiwe kitu gani? Kwa hiyo utoaji sio tutakuona kila mahali. Kama unatoa, unafanya kwa Mungu. Kila unachokifanya kinaongeza kitu kwa Mungu. Ya Bwana barikiwe sana. Haleluya tena. Kwa hiyo mafundisho sahihi hawana. Lakini jambo la 12, hawajatoa mahali sahihi. Wamevunjika moyo kwa jinsi sadaka imetumiwa vibaya. Pale sema wengine hawataki kwa sababu sasa, lakini kuna mahali kweli mtu umetoa unaona sadaka hazitumiki vizuri, unavunjika nini? Moyo wa kutoa. Kuna watu sadaka inatumika vibaya ni kweli, lakini bado hiyo isikuvunje moyo. Haleluya. La 13, si waaminifu. Na tutaishia 15. Si waaminifu. Baadhi ya watu hawatoi sadaka wala mafungu ya kumi kwa sababu si waaminifu kwa Mungu, kwa kanisa wala kwa mchungaji wao. Yaani sio waaminifu. Kama utoe sadaka, utoe fungu la kumi, utoe, wewe sio mwaminifu kwa kanisa lako. Nilikuwa naabudu kanisa moja nchini Marekani. Ni kanisa kubwa la watu weupe lenye watu 4,000. Halo, piga picha kanisa la watu 4,000. Ni kubwa. Alafu lina air condition, lina heater. Kule wenzetu kuna wakati wa baridi kuna heater, kuna mataa. Kwa hiyo running cost ya ile ku maintain ile sio kazi ndogo. Halo, sema amina. Nikisema halo nasema amina. Halo. Kwa hiyo kama Ukiziona pale unazionaje? Kwamba maana yake zinatumia nini? Upepo. Halo. Zinatumia upepo. Feni hizi zinazungusha tu zenyewe, unazozunguka. Vitu vimekalia hapo na vyenyewe, yaani vyenyewe vimekuja tu vikaja vyenyewe. Ukiona tu hapo tuko hewani pale, usifikiri mchezo. Unafikiri zinakuja, kama kuna vitu ambavyo vinataka viende. Jamani, barikiwe sana. Lakini sasa sio mwaminifu. Kama utoe maana yake uoneshe uaminifu kwa Mungu, kwa kanisa mahali pamoja, na pia uoneshe uaminifu kwa mchungaji wako. Tushafundishwa na uaminifu. Sasa njoo kwenye Bible Sunday School tutajifunza hiyo tumeshajifunza. Kwa hiyo unapotoa unaonyesha wewe ni mwaminifu kwa Mungu na kwa kanisa lako. Lakini jambo la 14 kabla ya mwisho ni waasi. Waasi, waasi. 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 Sema waasi. Muasi mtu yeyote ambaye anaenda kinyume. Anaenda kinyume. Anaenda kinyume. Haleluya. Shaini njoo mara moja. Kimbia mara moja. Lakini sio wewe, sio muasi. Haya. Sasa ni hebu nikisema simama wewe kaa. Simama. Simama. Nikisema kaa simama. Kaa. Unaona muasi hivyo, lakini sio muasi mwanangu, sawa eh? Wewe sio muasi. Yaani muasi anafanya kinyume na kile ukisema simama anakaa. Ukisema kaa anasimama. Yaani wewe ndo nani muasi? Sasa muasi yoyote, yaani yoyote ambaye ndio fungu la 10 ni muasi. Najua mnaniangalia kwa macho ya ajabu. Na kuna wengine wanafundisha tofauti huko, achana nao. Mimi nafundisha, najua ndio maana niko hewani hapo, wanafuatilia huko na wao Neema, wanani wote wanafuatilia. Maaskofu, mitume, manabii. Sasa unajua ninachokifundisha kiko sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni waasi. Kwa hiyo kama utoi anaasi, yani anaasi hataki. Sasa sitoi neno la Mungu si nini? Samueli wa kwanza 15 21 23. Utaangalia pale jinsi ambavyo amefanya uasi Sauli. Na la mwisho, wanatii sehemu fulani tu ya neno la Mungu. Wanatii sehemu fulani tu ya neno la Mungu. Wakorinto wa pili 8:7. Na ya mwisho andika wako kiroho, Warumi 8:6. Ni mtu wa kiroho peke yake anaweza kutoa fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikuulize swali leo wewe hapa napomalizia. Andiko la kutoa sadaka umetoa wapi? Na andiko la kukataa kutoa zaka umetoa wapi? Kama kwenye ile Malaki nasema wamekataa kutoa zaka, sasa leteni zaka na dhabihu. Zaka kamili na dhabihu maana yake ni sadaka, si ndivyo? Pamoja na zaka. Kama unakuwa kutoa sadaka, maana yake itakuwa utii na kutoa nini? Zaka. Kama unataka kutoa zaka na sadaka usifanye nini? Usitoe. Halo? Jamani, leo nilikuwa mwalimu. Halo? Muulize, mwambie mwenzako kama unatoa sadaka unatakiwa utoe na zaka. Na mwambie tena mama, tafuta mtu ushike mkono mwambie kama unatoa sadaka utakuwa utoe na zaka. Kama utoi zaka na sadaka usitoe. Halo? Usitii sehemu fulani ya maandiko. Mlevi mmoja akutana na kumalizia na huo ushuhuda, huo mfano mmoja. Mlevi mmoja, kuna mtu akataka mlevi aache kunywa pombe. Akasema dawa hapa, mlevi kuanzia leo asinywe pombe. Kwa hiyo akachukua chemical akaweka, yani akachukua dawa fulani, akachukua maji, akachukua na pombe. Kwa hiyo kwenye glasi inaonekana. Kwa hiyo alipoweka akaweka na bakteria kule kwenye, yani wadudu fulani akaweka pale. Kwa hiyo alipoweka pombe kwenye ile ni pombe, alipoweka na bakteria, wakaona jinsi ambavyo wale bakteria wanafanya nini? Wanakufa kule nani.
Wanakufa kwa sababu ya ile pombe, kama ni sumu fulani, wanakufa. Alafu kwenye maji wale bakteria wakawa wanafanya nini? Wako hawafi, wanacheza mzunguko, mguu arusha mguu hivi, mguu arusha mguu hivi, rusha hivi. Sasa kwa hiyo akamwambia, ona pombe iko mbaya. Yaani ona bakteria wao wanapokufa, ndivyo ambavyo pombe inafanya kazi kwa nini? Ah, yule mlevi akaangalia. Akasema pombe sitaacha kunywa kwa sababu ni kumbe nikinywa pombe wadudu wabaya wanafanya nini? Wanakufa. Kwa hiyo lakini ukiangalia ile kali alikuwa yuko sahihi, sivyo? Kwamba kumbe wanakufa. Yeye anaona kwamba hawafi huko. Kwa hiyo ndipo watu wanachagua maandiko ya kutii. Mwambie mwenzako usichague, tii yote. Haleluya. Bado nipo sema kwa miguu yako. Leo ilikuwa ni mafundisho na series yetu imeishia leo. Kwa sasa sijamaliza, lakini imeishia hapo. Lakini Jumatano tunaanza semina. Haleluya. Tunaanza semina, mtumishi wa Mungu Mwashamu Kocha Mombo atakuwa mahali hapa, na tarehe 19 atakuwa na mtumishi wa Mungu Dr. Bishop Jangalason. Kwa hiyo naamini wangapi wamebarikiwa, wamejifunza. Amen. Kwa hiyo nitaona mabadiliko kwako, nafanya utoaji ni sehemu. Hebu niombe mkono kwenye moyo na kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya wakati huu. Nimefundisha, najua Baba, nimefundisha kila ambacho umeweka moyoni mwangu. Watu wamefuatilia, naomba uwasaidie. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu, endelea kufafanua ndani mwao, watu wakajifunze na wakaendelee kujifunza zaidi. Na wabariki na wakabidhi mikononi mwako wanapotawanyika, uende pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Kila kazi ya adui kwenye maisha yao unavunja haina nafasi. Naomba kwa ajili ambao hawana fedha, hawana kipato, ukawape kipato ili wapate kitu ambacho wanaweza wakatoa kwenye ufalme wako. Inatangaza baraka juu yao katika jina la Yesu. Usiwepo na yoyote wa kupungukia, neema yako ikawa juu yao kwa jina la Yesu. Baba, naomba nikiamini, amen.